Imetangazwa kwamba klabu ya Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100. Hii namba unaiona?
Ni uongo. Ni uongo, ni uongo, ni uongo wa kiwango cha lami. Klabu ya Yanga ina hiyo thamani ya bilioni 100. Klabu ya Yanga kwenye bilioni 20, 30, lakini kama propaganda, mpira wa Tanzania una siasa ndani yake. Kwa hiyo klabu ya Yanga haina hizo bilioni 100 hizo klabu ya. Mimi naona ujio kama wa Okello akija, sijui kama atakuja vipi, lakini akija Okello
Atakusaidiaje? Atakusaidiaje klabu ya Simba?
Atausaidia vizuri sana. Ni dogo ambaye unaweza kupiga zile set pieces, mipira iliyokufa. Ni dogo ambaye anaweza akaingia na mpira kwenye kamba vizuri kabisa. Kwa hiyo tunamuona Okello anawezekana akawa mchezaji mzuri sana na akakuwa vizuri sana, tukamuuza bilioni kadhaa, hata bilioni 4.
Ase, habari yako?
Poa bwana mtangazaji, namshukuru Mungu nimeamka salama.
Uko fresh kama kawa?
Niko fresh kama kawa.
Maokoto yanaingia?
Maokoto yanaingia, tunaendelea kukimbizana tu na maisha.
Tunasema alhamdulillah, eh?
Alhamdulillah.
Sawa sawa bana, shabiki wa Simba, habari zenu tunazidi kuzipata siku baada ya siku, habari njema tunazidi kuzipata siku baada ya siku zinazo trend kwa sasa kuhusu hii klabu yako ya Simba ni kwamba bodi ya wadhamini imebadilishiwa uongozi. Amejitoa Mo, lakini ameingia pale Mr. Magori, lakini pia tumeona kuna maingizo mapya ya kina Babla na kina Rashidi Shangazi wameingia pale. Mabadiliko haya yana maana gani kwenye klabu yenu?
Yana maana kubwa kwa sababu ukiangalia bodi ambayo viongozi waliopita wamefanya mazuri, lakini kuna sehemu walikuwa wamelegalega. Kwa hiyo tumekuja kivingine na bodi inakaa kwa mtindo mwingine. Magoli ni mzoefu wa klabu ya Simba. Nimemwona mjumbe kama Mkwabi amekuwa kwenye kinyang'anyiro hata cha wanachama, pia ameingia kwenye wadhamini saizi. Rashidi Shangazi mzoefu. Kwa hiyo unaona Barbara Gonzalez, unakumbuka miaka hiyo mingapi nyuma alikuwepo kwenye klabu ya Simba na amefanya mambo makubwa sana Barbara Gonzalez. Nice kabisa. Bodi hii itaenda kufanya mambo makubwa hasa kumrejesha mtu kama Barbara. Barbara Gonzalez amekuwa kwenye ujumbe wa kafu na hisi kimataifa tunaenda kufanya vizuri zaidi.
Okay. Hiyo ni kuhusu uongozi ambapo tunategemea mabadiliko makubwa sana ya kiuongozi kwa bodi hii ya wadhamini ya klabu ya Simba. Naam, kwanza nikupe hongera wewe pamoja na Simba yako. Uliza kwa nini?
Kwa nini? Sijajua.
Klabu ya Simba imefanikiwa kuuza jezi zake pisi milioni 1 na Diadora ametoa taarifa kwamba wanatarajia kuoda pisi nyingine zaidi ya 500,000. Unadhani nini kimechagiza mafanikio haya kwa klabu ya Simba?
Kilichochagiza ni msisimko hasa watu wa Simba. Wameanza kuipenda klabu yao licha jezi kuvuja, watu wa Simba kusema imevuja jezi lakini sisi tutanunua. Kwa hiyo ni mwamko ambao Simba upo kila siku. Tumekuwa tukiongoza kwenye mauzo ya jezi na saizi ndio hivi tumeongoza. Yanga bado wanalegalega lakini sisi bado tunaenda kushikilia kileleni tu. Akija jezi itanunuliwa pia vile vile.
Nini siri ya uuzi? Ni kuskani ndio kusababisha watu waichangamkie?
Inawezekana kuskani ile kama ilikuwa ni kama ilifanyika propaganda fulani, uzi umekuja kweli, watu wameona kwamba uzi kweli ni mkali, watu wakanunua kweli. Hata watu wa Simba iliwahamasisha kwamba kuna kitu tunaweza tukapoteza, kwamba inawezekana uzi umevuja tusiuze. Kwa hilo mashabiki wakachangamkia, kwa sababu wangewafilisha sana viongozi kama wasingenunua.
Hongereni sana, hongereni sana klabu ya Simba, jezi zake zinatembea sana. Inaonyesha ni kwa namna gani Jayrutty pamoja na Diadora wameungana na kutoa bidhaa bora sana ambayo inachangamkiwa na mashabiki wa Simba. Ndugu zako bana, wanajangwani jana walikuwa na mkutano wao. Na katika mkutano huo kuna mambo mbalimbali ambayo yametoka pale ambayo yameendelea kuwa hot topic huko mitandaoni. Lakini tuje kwako Mr. Yohana, utusaidie. Tuanza na hili hapa. Imetangazwa kwamba klabu ya Yanga ina thamani ya shilingi bilioni 100. Hii namba unaiona?
Ni uongo.
Ni uongo, ni uongo, ni uongo wa kiwango cha lami. Klabu ya Yanga ina hiyo thamani ya bilioni 100. Klabu ya Yanga kwenye bilioni 20, 30, lakini kama propaganda, mpira wa Tanzania una siasa ndani yake. Kwa hiyo klabu ya Yanga haina hizo bilioni 100 hizo klabu ya Yanga. Ahali wapo wakubwa huko juu, wakina Setifu, wakina Petro Atletico di Rwanda, wakubwa hawana hela hizo wanazosema wao, wakina Berkane wanasajili wachezaji wazuri sana. Hawana hiyo. Kwa hiyo Yanga wanafanya uongo kui brand club yao, lakini si kweli.
Lakini Yanga kipindi cha hivi karibuni wamekuwa wakiwa na mwamko mkubwa sana labda katika mitandao, idadi yao namba zimekuwa zikiongezeka. Huone kama kuwa na wafuatizi wengi pia ikawa imepandisha thamani.
Wafuatizi wengi hawezi kufika hizo bilioni hizo 100 wakapata, au klabu tukiangalia kwa saizi Yanga haina hiyo thamani ya bilioni 100 kwa sababu uwanja hawana, hosteli hawana, yani sijui vitega uchumi hawana, ni kumtegemea mdhamini tu GSM, na akijitoa GSM hawana lolote. Kwa hawana hiyo bilioni 100 thamani yao, kukadia thamani yao kwenye bilioni 30, 50 kushuka chini labda.
Hiyo ni hoja ya Mr. Yohana hapa akizungumzia swala zima hilo la thamani ya klabu ya Yanga. Wametangaza pia wanataka kujenga uwanja wao, lakini imeonekana kama zimekuwa ni propaganda za siku baada ya siku, kila siku wakiendelea kuizungumzia. Wewe unaona kuna
Ni story ambazo tumezizoea. Yanga amekuja GSM atajenga uwanja, na saizi tena wasema atajenga uwanja. Ni story ambazo zipo. Kwa tutaamini siku akijenga huo uwanja. Imekuwa ni story ambazo zinajirudia. Yanga na Simba zina propaganda fulani kwamba tutajenga uwanja, mdhamini akija atajenga uwanja, akija huyu ajenga uwanja. Si kweli, hawa jamaa uwanja hawatajenga milele.
Vilabu vya Simba na Yanga changamoto ya wao kushindwa kujenga uwanja unadhani ni wapi? Sasa hapo tunakuja hata na kwako. Wapi unadhani huo wanafeli ambapo inasaidia inasababisha washindwe kujenga uwanja?
Changamoto inawezekana management hawajajipanga, kwa sababu ukiangalia klabu ya Simba na Yanga zinaingiza hela nyingi. Ukiangalia watoto kama kina Singida wamekuja wametengeneza, KMC wamekuja wameweza. Kwa inawezekana viongozi hawana ule serious kabisa kwamba tunaenda kutengeneza uwanja. Uwanja wanaweza wakatengeneza, lakini bado serious mimi sijauona kusema watatengeneza viwanja hasa Simba na Yanga.
Asante sana. Ali Salim ametoka katika klabu yako ya Simba na amehamia Dodoma Jiji. Amehamia Dodoma Jiji. Aliingia akiwa na kiwango, lakini mwisho wa siku ametolewa kwenda Dodoma Jiji. Hauoni hii ikileta shida kwa hawa magolikipa wazao wanaoingia Simba? Tumeona pia Aishi Manula naye ametoka. Ali Salim naye hivi kama hivi ameenda amepelekwa Dodoma Jiji. Huoni kama Simba inashusha viwango vya hawa magolikipa wa kizawa?
Magolikipa wa kizawa inawezekana wenyewe kujituma kwao, kwa sababu ukitaka uangalie kwenye trendi kutoka 2022 23 wanakuja wakina Diarra, wamebadilisha namna gani magolikipa waonekane. Kwa mfumo wa kubadilika magolikipa inabidi nao waendane na kasi ile ile. Kwa magolikipa wa Tanzania inawezekana kuna sehemu alidolola. Aishi Manula alikuwepo huko nyuma akafanya vizuri, lakini saa hizi trend ambayo imekuja magolikipa wanakuwa ni wa kisasa zaidi, kwa hiyo inabidi nao waige mfumo wa kisasa. Salim anaweza kana kaenda Dodoma akafanya vizuri, amejifunza Simba, inawezekana akarudi tena Simba, hiyo inawezekana akarudi, lakini akarudi atajifunza vitu ambavyo amefanya Dodoma na alivyokuwa Simba ni vipi, marekebisho yake ni yapi, inabidi arekebishe.
Sawa sawa. Ya Simba hivi karibuni mnaelekea katika mechi yenu dhidi ya timu ya Gor Mahia kutoka Kenya. Naona timu za Bongo Bongo sasa zinachangamkia timu za Kenya. Nini shida?
Zinachangamkia timu za Kenya kwa sababu ligi ya Kenya imeanza kuonyesha. Kwa hiyo Kenya kumeanza kuwa kuna talent. Kwa hiyo timu za Bongo zinawakaribisha wa Kenya. Na penyewe na klabu za Kenya nazo zinaomba zije zicheze huku. Zimejifunza namna gani mpira wa Tanzania ulivyokuwa mzuri. Kwa hiyo wameangalia, wametustudy namna tunavyofanya, wakaona twende Tanzania tukaonyeshe talent zao. Pia Wakenya ni majirani zetu. Inabidi tucheze vizuri na majirani zetu kwa sababu kuna talent nyingi huku Gor Mahia, wale polisi, FC Leopard wenyewe ukiangalia hata Bajaba sisi tumemchukua kutoka polisi. Ni timu moja, bonge moja la timu ambayo imetoa ubingwa kule Kenya. Kwa hiyo Wakenya wanakuja, hata ukiangalia kwenye chani Wakenya wameonyesha kwamba wana kitu fulani. Yaani kuna mabeki mimi niliwaona kwenye nanili hapa kwenye timu zile, timu ya taifa ya Kenya, nilishangaa hata mwenyewe kusema na huyu naye yupo. Kwa mfano yule beki nanili, yule beki ya namba 3 wa Kenya yule alikuwa sikumbuki jina, lakini alikuwa ni beki moja mzuri sana kutoka pale Gor Mahia. Gor Mahia wana wachezaji wazuri na tunahisi kabisa tutaenda kuonyesha uwezo mkubwa sana, Kwenye hii mechi kati ya kwetu na Gor Mahia, kwa sababu Gor Mahia ni ndugu zetu, ni jirani zetu, nao wana dabi yao kule na FC Leopard. Wakija huku tunapiga vizuri, na mashabiki wa Kenya si tunao wengi kutoka Mombasa, Kisumu, Naivasha mpaka Nairobi penyewe wanaifuatilia Simba. Kwa hiyo tunaenda kutanua mipaka zaidi na kuonyesha Wakenya here we go.
Nakubali sana. Kuna tetesi zinasambaa mtaani hapo kwamba ndugu zangu watu wa Simba mnamchukua Okello.
Okay.
Tetesi hizi zina ukweli kiasi gani?
Zinawezekana zina ukweli, ni tetesi. Tetesi palipo na uvumi lazima pana kitu fulani. Mimi naona ujio kama wa Okello akija, sijui kama atakuja vipi, lakini akija Okello
Atakusaidiaje? Atakusaidiaje klabu ya Simba?
atatusaidia vizuri sana. Ni dogo ambaye unaweza kapiga zile set pieces, mipira iliyokufa. Ni dogo ambaye anaweza akaingia na mpira kwenye kamba vizuri kabisa. Kwa hiyo tunamuona Okello anawezekana akawa mchezaji mzuri sana na akakuwa vizuri sana, tukamuuza bilioni kadhaa, hata bilioni 4 akija Simba miaka 4 5 itakuwa ni zao. Bado umri wake unahitajika acheze parefu. Kwa hiyo inawezekana tukampatia mkataba mrefu then tukaja tukamuuza vizuri. Kwa hiyo akija Simba Okello, nahisi kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana hasa kwenye safu yetu ile ya ushambuliaji.
Bwana, hizo ni habari za Okello kwenda klabu ya Simba. Ikitokea hivyo basi mambo naamini ligi yetu itachangamka zaidi, tutapata viwango vingine. Huyu bwana Okello alionyesha kiwango kikubwa sana katika akiwa na klabu yake ile ya Uganda, ambapo alisaidia sana katika ushindi ambao walikuwa wakiupata. Basi huo ni mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa mimi Michael nikiwa na Mr. Yohana, lakini pia nilikuwa na Mr. Luka tukiwa pamoja hapa. Basi tunakwambia usisahau kusubscribe, jiunge na familia hii ya Michael Epic TV ili vitu vipya vinavyotoka uendelee kupata siku baada ya siku. Bye bye.